Na hamu, atakuwa na mapenzi ya kukaa vizuri katika lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amejitangaza ni lake. Lakini sasa je, sote sisi tunafahamu ufahamu huo kwa Mwenyezi Mungu anasema saumu ni yangu mimi? Au tunaona kama ni maneno kwamba kila mwaka labda anasemwa au mashehe wanaizungumza katika staili tofauti tofauti, kwa hiyo tunaona basi kwamba bwana saumu ya Mwenyezi Mungu basi. Maana unataka ufanye nini? Tutakuwa tu na usomaji wa ule wa thinking, wa kufikiri ndani, tena ile critical thinking hiyo ya ndani kabisa, upate zao ya hiyo statement unaoisoma. Kwa Mwenyezi Mungu anakuambia hii ni saumu yake yeye, alafu yeye mwenyewe ndo anailipa. Kwa hiyo unajiuliza kwamba kwani ibada zingine sio zake? Ni zake. Kwani ibada zingine analipa nani? Ni yeye Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini hapa? Kwa nini iwe special significance here? Kwa nini? Maana kwamba hapo kuna kitu unatakiwa upay attention zaidi na zaidi zaidi na zaidi kuliko vitu vyote. Na inapoelezwa saumu ndio mfumo wa mafanikio wa kila kitu, saumu. Kwa sababu hapo mwanadamu anapigania madhambi na wema hapa ulimwenguni. Mwanadamu anapigania madhambi na wema, ima uovu ima wema. Sasa wema ndio jambo linalomfurahisha nani? Linalomridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uovu ndio jambo linalomridhisha na linalomfurahisha nani? Iblisi. Sasa ukiwa uko ndani ya saum unapata kitu kinachoitwa taqwa Allah. Unapata kitu cha takwa kama tutakavyokueleza. Sasa na ukishafanikiwa kuwa na takwa, khalas, wewe tena huna shaka katika majambo ya kiibada yote. Sawa sawa upo ndani ya ofisi yako, maana katika jambo lako la kidunia, au sawa sawa upo katika jambo, uko msikitini kwako katika jambo lako la kiakhira, mambo yote kwako wewe yatakuwa yanaenda vizuri. Kwa sababu gani? Umebeba zana ya kutendea kazi, nayo ni nini? Ni taqwa Allah. Sasa hiyo taqwa Allah, college yake, institution yake ya kuipata, university yake ya kuipata ni as-sawm, ni kule kufunga zile saumu za fardhi, zile saumu za sunna, inakufanya mtu upate ucha Mungu, ukaifunga katika ile sura ambayo iliyotakiwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo ikawa kwamba Muislamu sasa ajipinde na ajibidiishe katika kuhakikisha kwamba ule muradi na makusudio ya siyam au saumu inapatikana. Ndio maana sisi hapa tukajiwekea utaratibu katika msikiti wetu, hata kama zitasikika kwenye media, zitasikika wapi, mara nyingine manake ile jambo kulifanya ndani ya uhalisi linashika zaidi kuliko hata kufanya mambo ya kiakiba akiba, ya mambo ya mbadala mbadala. Kwa hiyo tukajiwekea na sisi mfumo wa kukumbushana matukio kama haya, at least tubadilike. Yani mwaka jana ulivyokuwa na mwaka huu uwe kitu kingine, kama alivyotuambia Mtume swalla salam kwamba mtu yote mankana amsuhu khairan min yaumihi fahuwa mal'un, katika riwaya au kama qala swalla salam, yeyote iliyokuwa jana yake ni bora zaidi kuliko hii leo yake, huyo amelaanika kabisa. Sio kwamba labda ikiwa sawa kwa sawa maghbun, yaani wewe umedanganyika kwa sababu jana na leo yote ziko sawa kwako, wewe umedanganyika. Lakini atakiwa jana iwe juu. Leo mtu unaanza, una mke, utapata mke, utaoa, upata mtoto wa kwanza, wa pili, school fees una, mara ukapata hivyo hivyo unakwenda, mara ulikuwa una, mara una nyumba, mara una gari, mara una hivi, mambo yetu dunia tunakwenda vizuri. Lakini tukiwa janibi ya akhira tumeganda, tuko hapo hapo, tuko hapo siku zote, tuko hapo hapo tuwe. Mwaka jana ulikuwa huwezi kusoma Qur'ani, mwaka huu huwezi tena, mwaka ujao huwezi tena, huwezi tena, huwezi mpaka mauti na kukuta. Wakati jambo halitakiwi. Ni ibilisi hapo hapo yupo kazini, manake umetekwa na ibilisi. Kama mwaka jana ulikuwa hujui kabisa Qur'an, basi leo mwaka huu uanze kutataka, uanze kusoma ile qala qala Allahu inna Allaha inna Allaha, uanze kusoma walau kwa hivyo. Lakini hakuna kabisa kwa jambo la kiakhira, uko zero. Na Qur'ani ndiyo kila kitu kwetu sisi. Basi haya hujajaliwa hiyo kuisoma, basi tafuta translation ujue kwamba unaambiwa nini na Mwenyezi Mungu Qur'ani yako. Usitegemee kwamba shekhe tu msikitini atakwambia au nitafungua media fulani nitapata kila kitu. Usitegemeze hilo. Kama ikiwa hiyo ndio njia yako kujifunza, basi itegemeze, lakini lazima uwe na hii. Ni risala kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni ujumbe, ni uongofu wa Mwenyezi Mungu. Nini? Al-Qur'anul Karim, huda linnas.
Wa bayinati minal huda, ndio Qur'an imesema kwamba ni uongofu kwa watu, wala sio kwa muumini tu, kwa watu, yani watu wote. Na hii ndio tunaona ajabu ya Qur'an, hakuna mtu asiyofaidika na Qur'an, wote wanafaidika na Qur'an. Hata hao wasiotaka Mwenyezi Mungu na wasiotaka Qur'an wanafaidika na Qur'an. Kwa sababu gani? Wanatumia yale yaliyokuwa ndani ya Qur'an, wanaona kwamba haya yana mafanikio. Yule Bernard Shaw alisema nini? Alisema kwamba laiti kama kutatokea mtu anataka awe mkombozi wa ulimwengu lazima awe Muhammad, na yeye hakuwa kwamba ni Muislamu ndicho. Kwa sababu gani? Alivyomstadi Muhammad jinsi alivyo ndo maisha yanayotakiwa mwanadamu awe vile. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshusha Qur'an. Sayyidina Aisha alipoulizwa vipi tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khulquhul Qur'an, ilikuwa tabia yake na mwenendo wake ni nini? Ni Qur'ani. Tabia ni kile kitu ambacho umekizoea kila leo unakifanya. Kuna maumbile kitu mbali na kuna tabia kitu mbali. Kila leo umezoea unafanya hicho, unafanya mpaka ile inajijenga jambo lile na kwako ulipo. Sasa tabia ya Mtume aliyojijenga yeye, hakujenga kitu kingine chote, alijenga ndani ya Qur'an. Qur'an inataka nini? Inakataza nini? Ndio alikuwa namna hiyo. Sasa college ya kulipata hilo lote lipo ndani ya nini? Ya Qur'ani ambayo imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ndio tumefaradhishwa kufunga, na ukifunga ndio unaenda katika hizo daraja za juu. Kwa lazima na sisi tumejiwekea namna ya kukumbushana namna hiyo. Saum ni kitu kikubwa sana, asiyam ni jambo zito sana. Lazima waumini tuwe na maandalizi. Hakuna kiholela tu ukafanikiwa, hakuna jambo hilo. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Naona sisi tunataka tuanze maandalizi mapema. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kesho Mungu atuwafikia tuko hai, tutasomeana khutba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sasa, kama ni kesho au wiki ijayo, inategemea na mnasaba utakapokuwa umekwenda. Ilikuwa ikifika hii Shaabani huwakusanya maswahaba zake kuwapa motivation ya mwezi wa Ramadhani. Kila mwaka anafanya nini? Sio kama sasa bwana alhamdulillah bwana kwenye media zipo nyingi bwana, nitabofya tu nitaangalia. La, istidadi inatakiwa iwe physically, mentally, psychologically, lazima emotionally, uwe tayari kila kitu, uwe katika mwelekeo wa kuikabili nini Ramadhan, kwa sababu ni kitu cha mafanikio yako. Ulimwengu wote utauendesha vizuri kama kwamba wewe umefanikiwa ndani ya nini ya Ramadhan. Tabia itabadilika, focusing itabadilika, understanding yako itabadilika, kwa sababu Ramadhan ndio vitu vyote kama alivyotuambia Mtume vinabadilishwa hapo. Ni ajabu kweli kweli. Mpaka sasa fa inna shaqiya, akiwa yule mtu muovu dakhala Ramadhan wa hurima al-ghufran, umeingia Ramadhan na yeye amenyimwa kusameheka. Huyo ni shaqiya, ni mtu wa motoni tu, hana lake analisubiri jingine. Kwa sababu gani? Ramadhani imewekwa maalum itupandishe sisi daraja. Kama kupandisha na madaraja le watu maskulini kule, kuna walimu, kuna kitu kupandishwa madaraja, kwamba kila mwaka performance yake inapokwenda kupandishwa madaraja. Mwenyezi Mungu katuwekea sisi kwa sababu ya umri wetu, kutokana na hali zetu, katuwekea Ramadhani tuwe tunapanda madaraja sehemu zote, dunia na akhera. Hakuna kubakia hali moja. Muislamu si mtu wa kubakia hali. Muislamu anaweza kuanza kwa ugumu, lakini abaki sehemu aliyokuwa. Lakini kuna tatizo, Waislamu sisi tumekaa, bwana sisi ndo wazee wetu walivyo, bwana sisi ndo tulivyotoka hivi, bwana mbuzi wa maskini azai, bwana mimi unajua tu babu yangu na babu. Hakuna bwana. Heritage haiwezi kukufanya wewe uwe hivyo. Inaweza kuaffect, lakini cannot define you, kwamba wewe you are, wewe ni nani, kwamba haiwezi ikakuwa kwamba ndio hivyo. La, wanaweza wakawa mababu, lakini wewe kama wewe uangalia Uislamu utakwenda mbele na utakuwa tofauti na wao walivyo. Mwenyezi Mungu akutufikia, kwa sababu kutokana na wakati, Mwenyezi Mungu akutuwafikia inshallah tutaanza kueleza asiyam na saum ni kitu gani kidogo kidogo. Mwenyezi Mungu akutuwafikia inshallah.